Nadai ujue aje that siku moja ya masiku lazima Bahati na Diana watakuja kutunite. Sasa wewe unasikia hivi video unaangalia hapa hivi chini ni ya Diana kutoka kwa bafu akienda mahali penye Bahati yako kuomba mechi sasa. Na by the way, kwa hii bafu sijui kama unaweza jua kitu kingine, but mimi najua tu zile vitu ziko huko nyuma zinakaa zile gloves za wale mademu wa Kilimani peke yake, but achana hiyo part is important. Sasa wakati yule dem anafika kwa sitting room yao sasa, ama ndio living room hizo za mabombe, anakuja anapata Bahati amekaa chini akisikiza Gachagua. Na by the interview ya Gachagua ni yeye ametaja Ruto karibu yote, but achani hiyo part. Sasa anakuja kwanza anaambia mzee wake apose aache kusikiza mambo ya mlima, ati sasa ndiye aguze mlima. Anamuuliza aje that mbona we mzee umekuwa ukinilenga mazee, unanipatia lack of love. Amesema lack of love. Ati haunipendi siku hizi ama sijui ni aje, juu siku hizi mazee kikamnipande ya mechi, kuna vile mazee ni kama umenitoka au nipeangi mechi. Na ukiangalia vizuri, hii ni mara ya kwanza Diana kweli anakuja kucomplain kuhusu mambo ya mechi kweli, akisema Bahati ampeangi mechi. I think hii ni mara ya pili nimeona tena before. Sasa hapo na hapo Bahati anamuuliza ati kama ako horny. Alafu Shauri anamwambia that mimi nimeshingi kukuanga horny, wewe ndio ulitakangi. Bazenga anamwambia ati mimi bana ni vile nimekuwa nimeshikana, nimekuanga busy, nimekuanga mboka, hata kuna ngoma fulani nimepiga, I think ni hizi keki na Willy Paul. Hadi kuna ngoma fulani nimepiga mazee na bado sijai dance pale hivyo TikTok bana. Sasa mpo wake anamuuliza katikati yangu mimi na TikTok ni gani important, like ni gani itafanya we mwenyewe usikie fiti. Sasa Bahati yako hapo kwanza anamuuliza, oh, why are you recording? Demu yake anamwambia this why I was recording. Juu sasa Bahati we na we pia mzee, hizi ni nini bana una upload? Hata Redeemed ange upload tuone hizi mambo za nini za mademi hiyo side nyingine yake, but haidhuru. Na unasikia kitu sielewi ni mbona Bahati ndiye amepost hii video, na ukiwatch hii video kuna place yenye ni kama ako na ngori ile anauliza wife wake rada nini hizo una record. Wife wake ako zile za mazee, mimi hata nimedunga visexy bana, ukamu ni cheki hii si tangwa nilinjere ama nilonjare ama nilonjare hiyo kitu mazee, nimevaa hivi mazee juu yako, lakini bana kidogo ni kama una nini. Alafu sasa usikie wife wake hapo hivyo anajaribu kumkata mate, lakini sasa Bahati ni kama hataki kukatwa mate. Kitu mimi najua tu ni ati say most likely wanakuanga na ngwati wamejishutia. Nadai ujue aje that siku moja ya masiku lazima Bahati na Diana watakuja kutunite. Sasa wewe unasikia hivi video unaangalia hapa hivi chini ni ya Diana kutoka kwa bafu akienda mahali penye Bahati yako kuomba mechi sasa. Na by the way, kwa hii bafu sijui kama unaweza jua kitu kingine, but mimi najua tu zile vitu ziko huko nyuma zinakaa zile gloves za wale mademu wa Kilimani peke yake, but achana hiyo part is important. Sasa wakati yule dem anafika kwa sitting room yao sasa, ama ndio living room hizo za mabombe, anakuja anapata Bahati amekaa chini akisikiza Gachagua. Na by the interview ya Gachagua ni yeye ametaja Ruto karibu yote, but achani hiyo part. Sasa anakuja kwanza anaambia mzee wake apose aache kusikiza mambo ya mlima, ati sasa ndiye aguze mlima. Anamuuliza aje that mbona we mzee umekuwa ukinilenga mazee, unanipatia lack of love. Amesema lack of love. Ati haunipendi siku hizi ama sijui ni aje, juu siku hizi mazee kikamnipande ya mechi.